Ama nyakati katika maneno yaliyotumika katika nyaraka. Tulipoanza somo hili tulisema ya kwamba moja ya namna ya usomaji mzuri wa maandiko ni pale ambapo unazingatia lugha, sababu maandiko haya ama nyaraka hizi zimeandikwa katika lugha ya wanadamu. Waandishi waliandika katika lugha ya wanadamu. Kwa maana yake ni kweli za kiroho ambazo zimepitishwa kupitia lugha ya wanadamu. Ni kweli za kiroho ambazo zimepitishwa kupitia nini? Lugha ya wanadamu. Kwa maana yake kuelewa ujumbe wa kiroho unaozungumzwa katika maneno hayo au maandishi hayo, mtu atahitaji aweze kuweka umakini ama kuzingatia kanuni zote za fasihi au za lugha za wanadamu. Amen, amen. Aha. Kwa hiyo maana yake unaposoma unakumbuka, kwa mfano unasoma Biblia Kiswahili, maana yake unakumbuka lugha ya Kiswahili, nyakati zake, muundo wake wa sentensi, maana za maneno. Hauachi hizo ukasema unasoma kiroho. Unazingatia. Sasa kwenye lugha yoyote maneno ama vitenzi vinajulishwa pia kwa wakati. Naita njeu kwenye Kiswahili. Haleluya. Ama wanasema tenses ama nyakati lugha nyingine. Kwa maana ya kwamba wakati uliopita, wakati mwingine wakati uliopita mkamilifu, wakati uliopo, wakati uliopo unaendelea, na wakati ujao. Haleluya. Tunaposoma maneno katika nyaraka ni muhimu pia kuzingatia kwamba wanapoandika mambo kadha wa kadha, yataelezwa yale ambayo yamefanyika wakati uliopita. Wataeleza pia yale ambayo yanafanyika sahihi au yamefanyika na ni endelevu. Haleluya. Alafu wataeleza mambo ambayo yanatarajiwa ni ya baadaye, futuristic. So we have past, present, present continuous and future. Haleluya. Kwa nini muhimu kuangazia haya? Kwa sababu katika maandiko ya nyaraka au katika nyaraka za mitume yako mambo yanayoelezewa kama ambayo Kristo amekwisha kuyafanya yamekamilika. Yaani tayari ametenda kwetu, sisi ni wapokeaji tu. Kwa maana yake muamini anapokuwa amefahamu yale ambayo yameandikwa katika wakati uliopita, hayo hayatafuti, hayo hayafanyii kazi, hayo haombi, bali hayo anaya embrace au ana acknowledge, anakubali kwamba amekuwa yake, anatambua kwamba amekuwa yake, anatembea katika huo uhalisia. Haleluya. So tunasema kuna kazi ya Kristo iliyomalizika. Christ's finished work. Kazi ya Kristo iliyofanyaje? Iliyomalizika. Sema alimaliza. Nikisema yote alimaliza, inabidi yote hiyo iwe na muktadha. Yote yapi? Yesu hakumaliza yote msalabani. Yesu alifanya kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. So alimaliza kututoa utumwani na kutufanya huru. Alimaliza kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutuleta katika haki yake. Alimaliza kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuleta kwenye ufalme wa nuru. Haleluya. Amemaliza kudili na dhambi. Alidili na dhambi na madhara yake kwa dhabihu yake mara moja. Alimaliza. Haleluya. Lakini yapo ambayo Yesu hajamaliza. Anafanya kazi leo ndani ya waamini na kupitia wao. Haleluya. Yesu hakumaliza maombi yanayoleta ulimwengu katika mpango wa Mungu. Tunaendelea kuomba. Tumeona nyakati kuhusiana na maombi katika maandiko katika sessions zilizopita inaongelea kuhusiana na activity ambayo ni continuous. Dumuni mkiomba. Haleluya. Kila wakati ombeni bila kukoma. So ni present continuous tense. Because we don't finish prayer. Maombi ni shughuli endelevu ambayo muamini anapaswa kuendelea kuomba. Haleluya. Lakini tofauti na neno msamaha. Linapoongelewa katika nyaraka tunaona kwamba neno msamaha linaongelewa katika wakati uliopita tena mkamilifu. Kwamba ambaye kwa yeye tuna masamaha ya dhambi. Au mlioshwa, mlitakaswa. Maneno mlioshwa yanaonyesha wakati uliopita. Kwa muamini anapaswa kufahamu anaposoma mlioshwa ajue kwamba ni wakati uliopita.
Ameoshwa, kazi ya kumuosha imekamilika. Hallelujah. Neno sanctification, sanctified. Najua of course kuna changamoto leo, wanasema sanctification is an ongoing process, kwamba utakaso ni kazi endelevu. Utakaso uliofanywa na Kristo kwa dhabihu ya damu yake sio kazi endelevu. Utakaso aliofanya Kristo unaelezewa katika maandiko kwamba kazi ya mara moja inayodumu nini? Milele. Sasa waamini wanaendelea kutakaswa. No, that's not sanctification kwa damu yake. Hiyo ni consecration. Sema consecration. Wakati mwingine tujifunzage hivyo hivyo tu, au sio? Consecration au consecration, hamna shida. Consecration. Hallelujah. Uwakfu, yani namna ambapo mwamini anaendelea kujiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hallelujah. Hiyo sio kazi ya dhabihu ya Kristo ya msalaba. Yesu Kristo alitununulia ukombozi wa milele. Alitutakasa mara moja kwa damu yake. Alituosha mara moja kwa damu yake. Tuna masamaha ya dhambi, tunamiliki msamaha wa dhambi katika Kristo. Hatutafuti msamaha, hatuombi utakaso. No, utakaso ni uhalisia wetu, ni waliotakaswa. Kwa habari ya asili yetu tumetakaswa. Si kama tunakubaliana hapo. Kwa habari ya asili yetu tumetakaswa. Na siku hadi siku tunaendelea kujiweka wakfu zaidi kwa Kristo. Tunajitoa zaidi. Tunahusika zaidi na yeye. Siku hadi siku tunageuzwa fahamu zetu kwa neno lake. Warumi 12:2. Hiyo transformation ndio mchakato. Transformation sio sanctification. Anaposema mgeuzwe pale kwenye Warumi 12:2, anasema kwamba bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Sasa be ye transformed in your minds. You know, minds pale au nia ni knows, understanding. Kuwa transformed ni mabadiliko ambayo ni mchakato. Hallelujah. Tuko pamoja? Ndio sasa msifuatishe namna ya dunia hii. Hawa waliotakaswa ndio wanaambiwa wasifuatishe namna ya dunia hii, bali wageuzwe kwa kufanya upya. Kwa kufanya upya ufahamu ndio kitu endelevu. Ndio maana anasema bali mgeuzwe, maana yake ugeuzwi mara moja. Kwa utensi ama nyakati tukiangalia kwenye mstari inaonyesha ni activity inayofanyaje? Inayoendelea. Ni an ongoing activity. Bali mgeuzwe. Kwa muamini anaendelea kugeuzwa ufahamu wake siku hadi siku kwa neno la Kristo. Unakuja kanisani unasikiza neno, unageuzwa ufahamu wako. Ili vipi ufahamu wako upate kujua hakika yake mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Pleasing, as a good, pleasing and perfect will. Kwa maana yake tunakuja kwenye ufahamu au maarifa ya mapenzi ya Mungu kwa kufundishwa au kwa kupata ufahamu kutoka kwenye neno lake. Kwa akili zetu kuukuza zamani, akili zetu ambazo zimejengwa na falsafa za ulimwengu na mitazamo ya dunia zinaoshwa au zinabadilishwa, unaweza kutumia hata zinatakaswa kwa neno la Kristo. Haleluya. Zinageuzwa, zinafanywa upya, ni activity inaendelea. Lakini muamini hatakaswi utu wake kwamba sasa awe safi. No, muamini amekuwa safi ndani ya Kristo Yesu. Muamini ameoshwa ndani ya Kristo Yesu. Haombi kutakaswa, haombi kuoshwa. No, ana acknowledge, anakubali kwamba kwa damu ya Kristo nimeoshwa, kwa damu ya Kristo nimetakaswa, mimi nimetakaswa, ni mtakatifu kwa damu ya Kristo Yesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo inakaa sawa? Si inakaa sawa? Ndio umuhimu wa kuzingatia hizo tenses, nyakati katika maneno yaliyotumika katika nyaraka. Usisahau njeo za wakati. Usisahau. Je, jambo hili linazungumzwa wakati uliopo? Je, jambo hili linazungumzwa wakati uliopita? Je, jambo hili linazungumzwa wakati ujao? Ni muhimu. Kwa katika session tatu zilizopita tumeangazia mambo yalikuwa yanazungumza ya wakati ambao umepita, yaliyokamilika tulionayo katika Kristo Yesu. Unaweza kurejea zile recordings. Lakini pia session nyingine tukazungumzia mambo ambayo tunaendelea kufanyaje? Kwa mfano ukuaji wa kiroho. Haumalizi kukua kiroho. Hallelujah. Tunaendelea kukua kufikia ukomavu. Asema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshwa, ili kwa hayo mpate kukulia nini?
Kuukulia, that he may grow. Ni ongoing, ni mchakato unaoendelea. Kwa muamini anakuwa na attend Bible studies, ana attend sessions za mafundisho, ana attend sessions za maombi, ni endelevu, tunaendelea kuomba. Lakini tukaona pia habari ya kufanya kazi ya huduma, kufanya kazi na Kristo ni endelevu. Yesu akumaliza kuponya wagonjwa. Yesu akumaliza leo watu wagonjwa wapo, watu waliofungwa na kuonewa na pepo wapo. Maana yake tunaendelea kuzifanya kazi zake leo. Ameketi ndani yetu kuendeleza kazi alizokuwa anazifanya wakati ule. Kwa akasema yeye aniamini mimi, kazi nizifanyazo naam, na kubwa kuliko zile atafanyaje? Atazifanya. Kwa sababu mimi naenda kwa nani? Kwa Baba. Kwenda kwake kwa Baba ni kuja kwake ndani yetu. Ameketi ndani yetu, si kurelax. No, ameketi ndani yetu kuendelea kufanya activities zake kupitia sisi. Mwambie jirani yako, wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Kwa maana Mungu anategemea wewe kuwa mtendaji, anategemea wewe kuwepo hudumani. Unafundishwa, unawezeshwa katika kazi ili uweze kutenda kazi ya huduma. Anasema naye ameweka wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji. Yaani walimu au wachungaji ambao ni walimu vyovyote vile. Anasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha nini? Hata kazi ya huduma itendeke. So lengo, end point ni waweze hawa watakatifu kutenda kazi ya huduma. So I'm teaching you like now, ninavyokufundisha ni ili uweze kutenda kazi ya huduma, ni ili uweze kuzaa matunda. Ni mambo endelevu, sio mambo yaliyopita. So hauji ndani ya Kristo kurelax. Ni mahali pa kazi. Uliokolewa kuja kwenye utumishi. Uliokolewa kuja kwenye kazi na yani utumishi wako ni ibada kwa Mungu. Umeokolewa uje umwabudu Mungu, umtumikie Mungu. So ulitolewa kwenye utumwa usiofaa, umeletwa kwenye utumwa ama utumishi wa kufaa. Ndio maana Paulo anasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo. Yakobo anasema Yakobo mtumwa, anasema bond servant. Sasa kwenye KJV anasema James bond servant. Sipomalizia pale na servant inakuwa James Bond. Kwa anasema Yakobo mtumwa wa Kristo Yesu. Mtumwa, wanajiita watumwa. Tunasema mimi si mtumwa tena, mimi ni mwana wa Mungu. Yes, wewe si mtumwa katika context ya kwamba si mtumwa wa dhambi, si mtumwa wa shetani, bali wewe ni mtumwa wa Kristo. Ni mwana ndio, lakini ni mtumwa wa Kristo. Ipate katika context ya mtumishi, mtumishi wa Kristo. Mtumwa ana bwana wake, mtumishi ana bwana wake. Wewe unamtumikia Kristo sasa. Kwa umeitwa kutoka kwenye utumwa usiofaa kuja kwenye utumishi unaofaa. Umtumikie Bwana. Ndio maana anaitwa Bwana. Yesu sio sasa, unajua Yesu ni kaka yetu. Kaka kwenye Kiswahili haiko na mantiki ya Kristo ni ndugu yetu. Ni vitu viwili tofauti. So sometimes I wonder, sasa Yesu unajua ni kaka yetu, ni kaka mkubwa. I don't know the usage of that. Sijai kuelewa. Sijai kuelewa. Sasa ni kaka mkubwa. Sisi ni wana na yeye ni wana, sisi ni kaka. Kaka kwenye Kiswahili ni kitu kingine kabisa. Haleluya. Sisi tunaelewana. Yeye ni ndugu. Tuna asili moja na ni warithi pamoja naye, lakini ni Bwana wetu. Haleluya. Sema ni Bwana wangu. Ni Bwana wangu. Kwa unatumika. Unatumika, unapatikana kazini. Una join. Yaani maana yake jambo la kwanza ukisha join kanisa la mahali, unatafuta idara gani naweza nikahusika nayo? Shughuli gani naweza nikahusika nayo kwenye kanisa la mahali? Haukai tu, no, unatafuta wapi na wewe unaweza kuwa na utendaji. Wapi utajifunza, utakaa chini ya kitengo gani ujifunze kazi, ujifunze kutumika, mikono yako iingizwe kazini, uwepo usike kwenye huduma. That's it. Kwa unaendelea na mafunzo huku unatumika. You don't just relax. Sema mimi bado ni mgeni miezi 6. Ugeni unaisha moment umejitambulisha. Mwambie jirani yako. Next Sunday uko busy. Naambia vipi mnawekaje viti hapa mnapangaje? Unahusika. Haleluya. Tuko pamoja. Ugeni unaisha the first moment umejitambulisha. Huwezi ukaendelea kuwepo miezi mitatu minne mitano, sasa mimi ni mgeni. Mimi ni mgeni. Ukiisha mwaka sasa bado mimi ni mchanga najifunza. Kuna watu wanatoa excuses za kufanya huduma, sema unajua mama nataka nijifunze vizuri zaidi. Nikishaelewa sasa nitaanza kufundisha wengine. No, you are wrong. You are wrong. Yale yale ambayo umeanza kufundishwa kidogo ulioelewa, unashare na wengine. Haleluya. Kuhubiri injili hakuhitaji umalize theolojia ya miaka 6. No. Kuhubiri injili kunahitaji tu useme maneno ambayo ulihubiriwa wewe ukaamini basi.
Kwa ukisema nitahubiri nini? Tunakwambia uliamini nini? Niliamini kwamba Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya nini? Ya makosa yangu. Si ndivyo? Akafa, akazikwa, akafufuka ili mimi nihesabiwe nini? Haki. Ndio ulichoamini, kahubiri hicho sasa. Hiyo ndio injili, hiyo kahubiri. Sasa bado sina maandiko mengi, naambia una Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwamini asifanyeje? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaanza na hicho ulicho nacho, una share na watu wengine. Unazidi kuimarika katika hicho, unafanya kazi, unahusika hudumani. Don't sit in the church idle. Usikae kanisani idle. Tell your neighbor. Alafu muulize unafanya nini kanisani? Sasa kuna watu mtakosa waume na wake hivyo hivyo. Ufanyi kazi yoyote. Nani anaoa watu wasiokuwa na kazi? Kwa sababu ni watu wajinga wanaoa watu wasio na nini? Huna kazi yoyote. Tukikuuliza duniani una kazi gani, unasema natafuta kazi. Na kanisani unatafuta kazi. Mbona kazi zipo tu? Eti pastor, kazi hamna? Zipo tu. Sasa sioni huyu brother anakuja kila siku na kamera. Wewe umeshindwa hata kusema brother nifundishe namna gani hata unashika kamera. Nataka kujifunza hii. Unatafuta kazi, mbona ziko nyingi? Hujataka tu kuziona. Tuna kazi nyingi kweli kweli. Tuna kazi nyingi kwa sababu tunatafuta watu wa kusaidia kazi. Kama hujui kazi gani ufanye, njoo uniulize, pastor, kuna kazi gani kanisani na mimi nihusike kufanya? Tutakupa lundo. Wewe mwenyewe utasema, wow, I need grace. Of course, and the grace is available. We pray for you. Hallelujah. Muulize tena jirani yako unafanya nini kanisani? Sasa Yesu alimaliza. Tumeingia rahani mwake. Kwa unakula raha. No. Hallelujah. Tunaelewana? So ni muhimu wa kuangalia haya maneno yalivyotumika. Kwa tukaanza kuangalia, kwa tunaangalia haya maneno na maneno ambayo machache ambayo tukumalizia Wafilipi 4:6. Hallelujah. Wafilipi nini? 4:6. Wafilipi 4:6. Fungua hapo mara moja chap chap. Wafilipi 4:6. Umefika? Okay. Anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote. Be anxious for nothing. Ipo katika wakati uliopo unaoendelea. Msijisumbue. So ina maana usijisumbue leo, usijisumbue kesho, usijisumbue wakati wowote. Unachoelekezwa tu kwa jambo lolote, kwa kusali na kuomba. Kanisa hili lilikuwa katika persecution, walikuwa katika dhiki kwa sababu ya injili. So Paulo anaandika kwao, mistari iliyofuata ya nyuma hapa amewaambia kuhusu kufurahi. Tulizungumza kidogo wiki iliyopita kuhusu na habari ya kufurahi. Sasa furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Anawaambia watu walio katika mazingira ya moto, anambia furahini. Yakobo anawaambia kwamba count all joy, hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Hapo mbele ndo anaendelea anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Maana katika hayo, katika mapito wanaopita, katika mateso, persecution wanaopata, changamoto wanazoface, anasema kwamba wasijisumbue kwa neno lolote. Of course Kiswahili kinasema usijisumbue. Nini maana ya kujisumbua? Sasa be anxious for nothing. Kuwa anxious ni kuwa na wasiwasi, kujawa na hofu kama vile huna msaada wa Mungu. Unakuwa na hofu na mashaka kama kwamba huna Mungu akusaidiaye. Ni kama mpagani asiyekuwa na Mungu. No, God is our helper. Mungu ni msaada wetu. Katika mambo ambayo muamini hapaswi kusahau wakati wowote ni kwamba Mungu ni msaada wangu. Kwenye maisha yangu nimepita changamoto mbalimbali. Kitu ambacho tu kilikuwa kinanipa nguvu ya kwenda kukumbuka tu kwamba Mungu ni msaada wangu. I'm not finished. God is my helper. Tunapaswa kumtambua Mungu hivyo. He is our helper. Si tu mwokozi wa dhambi zetu. No. Tuna msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Hakutuokoa tu akatuhesabia haki. No, he is in our lives. Yupo kabisa kwenye maisha yetu na anahusika na mambo yetu.
Mwambie jirani yako anahusika na mambo yako. Kwa malengo yake si tu kwamba wewe uwe candidate wa mbinguni, kwamba raia wa mbinguni. Furaha yake pia ni kukuona wewe ukitembea kwa ushindi katika maisha yako, ukiwa salama, ukiwa mzima wa afya. So whatever the case, haijalishi kesi ni ngumu kiasi gani, iwe ni ya ugonjwa, haijalishi kesi ni ngumu kiasi gani, iwe ni ya uchumi, you just remember, unakumbuka wakati wote, I have God who is my helper. I'll never be anxious for nothing, for anything. Kwa sababu msijisumbue kwa neno lolote. So alternative ya kujisumbua amesema ni nini? Katika kila neno kwa kusali na kwa kusali, yani kuomba. Of course maneno hapo hayana maana kwamba kusali ni kwingine na kuomba ni kwingine. Ni msisitizo tu. Kwa kusali, yani kuomba. Kuna maneno mawili ya Kigiriki ametumia hapo. Ametumia neno deomai na neno proseuche. Kwa anasisitiza. Mara ya pili anasisitiza attitude katika prayer. Ile namna ya kuendelea kuwa na persistence. Unakomaa katika jambo, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Ni attitude ya kuomba bila kukoma. Ni attitude ya kutopokea no as an answer. Yaani wewe unaomba mpaka hii situation ibadilike. You continue to pray. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Ni maisha ya muamini. Ni maisha ya muamini. Ni maisha ya muamini. Tulizungumza kwamba hakuna mtu anaweza kujisumbua akaongeza urefu wake, akaongeza nchi yake kidogo, akaongeza idadi ya nywele zake, akaongeza. Maana worrying has never done us good. Ubinadamu unatusumbua mara nyingine. Tunakaa una worry too much. Lakini worries hazijawahi kumtoa mtu. Kama kuna mtu ana ushuhuda worries zilimtoa, atuambie hapa sasa. Unazeeka bure. Mimi nakwambia unajizeesha bure unapokuwa kwenye too much worries. Kwa sababu worries zinakula nafsi yako tu. Worries zinakuondoa wewe kwenye focus. Worries hizo, hayo mashaka na wasiwasi, kuwa na wasiwasi kuna kutoa tu kwenye focus ya kuangalia yale mambo na kutafuta solution. Kuna kutoa kwenye kupokea msaada wa Bwana, kuna kujazia majini yanayokukandamiza zaidi kwenye masumbufu na mateso ya moyo. Worries zinakumaliza nguvu zako. Worries zinaleta magonjwa kwenye mwili wako. Unaenda daktari anakuambia tu upumzike na kunywa maji mengi. Huumwi chochote. Sasa jitahidi usiwe na mawazo, pumzika vizuri, kunywa maji mengi. Ukiendelea mbele unaanza kupimwa magonjwa mengine magumu magumu ambayo hata ukiangalia unajua sasa yanapatikanaje, anakuambia tu mawazo mengi. Sababu ya ugonjwa nini? Sio plasmodium, sio bakteria, sio virusi. Wamekwambia mawazo mengi. How do we treat ugonjwa ambao unakuja kwa mawazo mengi? Tunaponyaje ugonjwa ambao yani umeingia kwa sababu ya nini? Mawazo mengi. Kwa Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukrani, haja zenu na zijulikane na Mungu. So make your petitions, your request known. Fanya mahitaji yako yajulikane. Pray. Mambo yamekuwa mazito, pray. Umekasirika sana, omba kabla hujafungua sana kinywa. Hallelujah. Pray. Glory to God. Then Waefeso 5:1. Anasema Waefeso 5:1 anasema hivi: hivyo mfuateni Mungu. Unaonaje hicho Kiswahili? Hivyo mlimfuata Mungu. Hivyo mtamfuata Mungu. Hivyo mfuateni. KJV inasema be ye therefore followers of God. Followers, followers ni present continuous. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mkafanyeje? Mkaenende katika upendo. Ni jambo linaloendelea. Kama Kristo naye alivyowapenda ninyi akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Glory to Jesus. Ni wakati uliopo. Ile neno mfuateni, of course, tunasema follow au imitate. Tunasema imitate. Be ye imitators of God. Kwa ni kuwa Unaiga kwa Mungu, unamfuata Mungu, unafuata pattern yake, una model. Mungu ni model yetu. Anasema kama Kristo naye alivyotupenda, tukaenende kwa upendo. So what do we do? Tunamfuata Mungu, tunaangalia alivyotupenda na sisi tunawapenda. We replicate it. We imitate it. We follow the pattern. Tunaachilia upendo kwa ndugu. Tunaachilia upendo kwa ndugu. Mwamini hapaswi kustruggle kutembea kwa upendo kwa ndugu, kwa sababu pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yake. Wewe si asiyeamini. Wasioamini hawawezi kupenda wala hawawezi kutoa upendo. But believers, they have received love. Warumi 5:5 anasema pendo limekwisha kumiminwa ndani yetu kwa huyo Roho anayekaa ndani yetu. Pendo limekwisha kumiminwa. So it means ulipoamini ulimiminiwa pendo ndani yako. Kukaliwa na Roho ni kukaliwa na pendo la Mungu, ni kukaliwa na utu wa Mungu, Mungu ambaye ni pendo. So you are able to love others because you received love. You have the Spirit who is love. Una Roho ambaye ni pendo, una asili ya Baba ndani yako, unaweza kupenda. Ukiona una struggle, maana yake ni kwamba hujataka kutazama ndani yako. Tazama ndani yako, tazama katika asili yako. Neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe? Unasema mimi naweza kupenda ndugu. Ninaweza kabisa kupenda ndugu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ni kama ile neno tuliangalia, anasema sameheaneni ninyi kwa ninyi. Nafikiri ni Waefeso 4:32. Sameheaneni ninyi kwa ninyi kama na Baba alivyowasamehe ninyi katika nani? Kristo Yesu. So, maana muamini anaweza kusamehe kwa sababu gani? Amepokea msamaha wa Baba. Kwa maana yake muamini hapaswi kujikuta katika mazingira difficult kwamba yani ana struggle kusamehe. No. Anapaswa kujua kwamba ndani yake ana roho yenye kusamehe. Anaweza kusamehe. There is a capacity to forgive in every believer. Mwambie jirani yako, nina uwezo wa kusamehe. Nina uwezo ndani yangu wa kupenda ndugu. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni kama vile ambavyo mtu ana uwezo wa kusema katika lugha akawa hasemi katika lugha. Si kwamba hana capacity ya kusema katika lugha. No, hakuwa informed na kujua kwamba ndani yake ana carry capacity ya kusema katika lugha na kufasiri lugha. Moment amejua, anachukua katika uwezo na anatenda namna ile. Ndivyo ilivyo. Tuna capacity ya kusamehe ndani yetu. Kama tuna struggle kusamehe ni kwamba tumeshindwa kujua kwamba tunaweza kusamehe. But that capacity is in there. So unaamka asubuhi unasema ninaweza kusamehe. Kuna mtu amekukaa sana kwenye koo mpaka linavimba. Koo linavimba, unakonda, unakuwa mwembamba, unakonda kwa sababu kuna mtu umembeba. Unaamka asubuhi unasema mimi ni mtoto wa Mungu. Nimezaliwa na Mungu, nimetokana na Baba. Uzao wa Mungu unakaa ndani yangu, ninaweza kusamehe. Kama Baba alivyonisamehe, ndivyo naweza kumsamehe. Unamtaja yule ndugu, unamwombea mema, unamwombea baraka. Sisi sio uzao wa kuombea watu laana. Sisi sio uzao wa visasi. Sisi sio uzao wa kuombea watu mabaya. No. Sisi wale wanaotutakia mabaya tunaombea wafanikiwe zaidi. We have that capacity in us. Hallelujah. Wanaotulaani tunafanyaje? Tunawabariki. Maana kusanyiko leo, hebu tuende tukaombe kwa ajili ya watu. Wakati mwingine inabidi kiongozi wa ibada anatuendesha hapo. Hebu tuombe kwa ajili ya watu wote ambao wanawaza mabaya juu yetu. Tunaombaje? Sio tunawapiga, njia zao ziwe giza, mashimo. No! We pray kwamba Baba, tunaomba na kupokea, macho ya mioyo yao yanafunguka, wanatiwa nuru, wanaangaziwa, wanapata kuliona pendo katika wewe, wanakujua zaidi, wanafanikiwa katika njia zao, unawainua, unawatoa katika, unaomba neema na baraka kwao, unaomba apate kukua kiroho. Huyo ndio Mkristo. Ndivyo Baba alivyotufundisha. Yesu anawaambia katika Mathayo 5:43, 44, 45, 46, anawaeleza kuhusiana na Baba. Anasema ya kwamba wabarikini wanaowaudhi. Si ndivyo? Wanaowalaani wabarikini. Waombeeni wanaowaudhi. Anasema ili muwe kama Baba yenu wa mbinguni, muwe wakamilifu kama Baba yenu wa nini? Alivyo mkamilifu, ambaye huwanyeshea mvua wema na wabaya. Yeye ni mwema tu hata kwa wasiomshukuru. So anasema be followers, be imitators of God. Mfuateni Mungu kama watoto wapendwao, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyotupenda. Kwa hiyo tunaangalia, okay, Baba anawapenda wema na wabaya. Baba hawi mwenye upendo kwa watu wazuri. Baba ni mwenye upendo kwa watu rebellious kwake, kwa watu wanaokufuru jina lake, kwa watu wanaosema vibaya, wanaosema hakuna Mungu. God yet anawapenda. Pendo hilo limewekwa ndani yetu. Haleluya. Anasema yeye asiyependa ndugu hakumjua Mungu. Yeye asiyependa ndugu hakumjua Mungu. Anasema asiyependa ni kama muuaji. It's like a murderer. So we know we can love because we have God in us. Tunajua tunaweza kupenda kwa sababu tuna Mungu ndani yetu. Tunajua tunaweza kusamehe kwa sababu tunajua tuna Baba aliyetuachilia masamaha. Tunaweza kutoa kwa sababu tumepokea. Hallelujah. Glory to God.
Glory to God. Are you getting it? So, maneno ni mengi, hatuwezi kusema tutayamaliza yote ya wakati uliopo unaendelea. Hebu tuangalie machache katika wakati ujao. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52 mpaka wa 53. Wakorintho wa kwanza, wakati ujao, yani mambo ambayo kanisa linatarajia, mambo ambayo hayajatokea bado, mambo ambayo Kristo hajamaliza, ni future works. Glory to God. Wakorintho wa kwanza 15 52. Umefika? Anasema namna hii. Kwa dakika moja, kwa dakika kufumba na kufumbua, msisitizo huo, maana ni a very short span of time, instantaneously, instantaneously wanasema sijui kitu kama hicho. Yani kufumba na kufumbua, yani there is, yani hakuna fraction ya time pale, yani ni kidogo sana. Kufumba na kufumbua, wanasema wakati wa parapanda ya mwisho. Sasa haya ni maneno magumu kidogo kwenye nyaraka. Haleluya. Haleluya. Wakati wa nini? Maneno magumu sana kwenye nyaraka. Yametesa dunia vizazi na vizazi, kwa sababu hapa panatarajiwa bonge la tarumbeta kubwa, atakuwa ameshika malaika mmoja na dunia yote, China, Japani, wapi, Amerika wanasikia. Quite strange, eh? Like in a movie. Or movies are fiction. Science fiction. Sina uongo mwingi mwingi na mambo mengine kama halisi lakini bado hayajakuwa. Anasema parapanda ya nini? Ya mwisho. Sasa maana parapanda italia. Kwa hayo tuyaache kwanza, don't mind it. Wewe kumbuka tu parapanda ya mwisho, parapanda italia. Utajua baadaye parapanda inaliaje, parapanda ya mwisho ni nini. Amen, amen. Sio scope ya sasa. Anasema maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Kwa wafu watafufuliwa ni jambo la sasa ama la baadaye? Kwa kuna jambo tunatarajia ni wafu kufufuliwa. So ndugu amekufa. Unatazamaje wakati ndugu yako amekufa? Tunatumaini kwamba wafu watafufuliwa. Umeitwa useme neno kwenye msiba, ndugu ameondoka, wasema dada fulani, wewe ni mwamini ndio, tuna ndugu yetu ameondoka hapa, tunakukaribisha kwenye familia yetu, uje useme neno la faraja kabla hatujamshusha katika udongo. Unaenda unasemaje? Unaanza kulia? No. Unasema tunalo tumaini. Tunalo nini? Tumaini. Waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa. Kwa tutafufuliwa. Ni taraja la kanisa. Tunakaa katika amani kwa sababu tunajua kwamba tuna ufufuo unatungoja. Tuna ufufuo. Glory to God. Kwa ndugu zangu, mimi nitawaona siku ile wote hapa. Na ninyi mtaniona, yani muwe na uhakika kwamba mtaniona. Wangapi wana uhakika wataniona? Anasema, pastor, labda njia za ukinyoosha. Hili sio swala la kunyoosha. Haleluya. Ni swala la nani? Kazi ambayo amefanya Kristo iliyokamilika ndio ina guarantee waamini wote kufufuliwa. Haleluya. Sio habari ya waamini kujitahidi kuja kufufuliwa. No, anasema wafu watafufuliwa. Alafu anasemaje wafu watafufuliwa? Hapo unajiweka kama wewe utakuwa bado uko hai. Kwa sababu Paulo hapa anaongea kama yeye na wa Korinto watakuwa nini? Na bahati mbaya wote hawapo mpaka sasa. Kwa wao wako tayari kwenye kundi la nini? Wafu watafufuliwa. Kwa na sisi leo tunasema wafu watafufuliwa. Miaka ijayo watu watakuwa wanasoma mstari, sisi tutakuwa tayari kwenye kundi la wafu watafufuliwa. Are you getting it? When it comes to death, most of the time we don't think on a, yani ufikiri kwenye first person, unafikiri wengine. Yani wengine ndio kama candidate wa kufa. Wewe hujioni kabisa kama unaweza ukafa. Hamna mtu anajiona anaweza kufa hapa. Kila mmoja anaona ndugu, the way unasikia misiba ya wengine, the same tunaweza kusikia msiba wako. Tena unagoma. So mnawaza kama kuna watu yani wao ndio wana qualifications za kufa.
Kwani waamini hawafi? Eh? Wewe ni nani? Kwa hiyo unaweza kufa? Aha. Baadaye. Not now. Hallelujah. Sasa anasema hivi, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Nasi, umeona alipojiweka hapo? Nasi tulio hai tutafanyaje? Hallelujah. So nasi tutabadilika. Hebu unajua ni nzuri tubaki hapo, tusiongelee kwamba tutakuwa tumekufa. Tuongelee hapo. Nasi tutabadilika. Anaongea na Wakorinto, kanisa lote, asemi wengine si wote, wote. Sasa nasi tutabadilika. Tutabadilika, we shall be changed. Ni future tense. Kwa mtu anapokuambia kwamba tuna mwili wa uzima au tuna uzima katika mwili, uzima wa milele, anakwenda kinyume kabisa na fundisho la Paul ama fundisho la Kristo au fundisho la mitume. Kiama ya wafu haijakuwako bado. Tunaishi katika mwili ambao unapatikana na mauti, ndio maana unaumwa. Amen, amen. Ndio maana wakati mwingine unasikia uchovu. Kusikia uchovu kunakuonyesha kwamba you can die. Ndio maana kusikia uchovu. Kusikia uchovu, kutoa jasho, zote hizo ni dalili za kwamba you can what? Die. Mwili wako unapatikana na nini? Na mauti. Unajinyosha. Hiyo ni dalili kwamba unazeeka. Ni dalili ya kwamba unaelekea kufa. You know, we celebrate much kwenye birthdays, eh? Hey, birthday yangu, yani tunashangilia kweli ikifika. Lakini birthday ni sign kwamba you are approaching death. Kwamba wewe umri wako unaendelea kuongezeka kuelekea kufa. Kwa sababu mwili huu wa damu na nyama una seli ambazo zina time span, zina expire muda unavyozidi kwenda. Jua linavyokuwakia, mvua zinakunyeshea, kazi unavyotumika, unavyohudumia nyumbani kama familia, ulivyokuwa mume wa mtu au mke wa mtu. Yaani mambo haya yote yanafanya wewe unaendelea kuchoka kidogo kidogo mpaka mwili unasema ninatamani kweli kuendelea kumbeba huyu roho, lakini nimeishiwa. No more energy. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So, tumaini tulilonalo ni nini? Tutabadilishwa. Tell your neighbor, tutabadilishwa. Tutavua huu unaoharibika na kuvaa usioharibika. Sharti huu unaoharibika tuvue, tuvae ule usioharibika. Hii ni taraja. Ndio maana tunajua kwamba hata tukifa tutaishi. Ndio maana muamini akifa, Yesu anatumia msemo, anasema amelala tu. Waamini hawafi kwa lugha ya kimaandiko. Waamini wanalala, they sleep, they'll be raised again. Wataamshwa tena. Kwa Yesu wakati anamwambia anasema kijana hakufa, amelala tu. Alikuwa anazungumza iniyefija kutazamisha ufufuo wa wafu. Haleluya. Angalia miracle yote ambayo Yesu amefanya. Miracle zote za Yesu zilikuwa zina maana. Hakuwa anafanya tu mradi tu mradi mradi mradi. So angalia maneno yake. Asa mtoto hakufa, amelala. Mtoto alikuwa hajafa. Kwa nini anasema amelala tu? Kwa nini anafuafu? It's a sign of resurrection. Hallelujah. Of resurrection. Tutafufuliwa. Kwa waamini wanalala katika Kristo, wataamshwa. Wanakuwa tu dormant katika wakati hawako active katika mwili. Then wataamshwa, watafufuka tena. Alafu anasemaje? Anasema ya kwamba tutabadilika. Ni past, ni future tense. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. 54. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liloandikwa. Kwa maana yake kuna neno, kuna ahadi ya Mungu katika maandiko ambayo itatimizwa wakati ujao. Hallelujah. Itatimizwa wakati ujao. So we are not yet there. Hatujafika hapo bado. Na hii sio habari ya kuogopesha, ni habari ya faraja, ni habari ya tumaini kwamba tutabadilishwa, kwamba tutavikwa miili mipya. Kwa siku ile utakuwa wapi? Nitabadilishwa. Siku ile akija Bwana itakuwaje? Nitavikwa mwili mpya. That's your answer. Bold enough. Ukiwa na ujasiri kabisa unasema nitabadilishwa. Usijiweke katika kundi kwamba mimi nitaachwa. Unaachwaje na Roho wa Mungu anakaa ndani yako?
Unaachwaje na wewe ni muamini? No. Utabadilishwa. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kwa kujazia Wakorintho wa pili 5:1. Hii inakuongezea njia notes. Wakorintho wa pili 5:1. Anasema hivi: kwa maana twajua. Sasa wakati watu wanaposoma inapoanza na kwa maana, it means hiyo conversation imeanzia mahali, eh? Hayo mazungumzo yameanzia mahali, si ndio eh? Sasa ili tuelewe vizuri, mnaona turudi nyuma kidogo. Au sio? Ehe. Ili tusisome kama shetani. Shetani ananyofoa. Yeye ni king wa kunyofoa nyofoa. Anachukua tu maneno nje ya muktadha. Soma mstari mmoja anakimbia. Sasa sisi sio shetani. Ukianzia mstari wa 16 anasema kwa hiyo. Kwa maana yake tunapaswa turudi nyuma. Isn't it? Hiyo kwa hiyo inatokea wapi? Ukianzia mstari wa 7 anasema lakini. Tukienda sura ya 4 kwa sababu hiyo. Hii itatupeleka mbali sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Tuanze tu 4:1. Amen. Tufurahie neno la Mungu. Amen. Kwa na wewe unaangalia kwenye Biblia yako, unaposoma una go through. Haleluya. Anasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, huduma inayozungumza ni ile huduma ya Roho, amezungumza sura ya 3 pale. Anasema kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli tutajionyesha kuwa na haki, dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. 5. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe ya kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya Mungu katika utukufu wa Mungu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo gani? Inaongelewa nini hapa? Miili ya damu na nyama. Tuna hii power ya Mungu, tuna hii roho wa Mungu, tuna hazina kubwa, tuna uungu, lakini umekuwa enclosed katika vyombo vya udongo. Haleluya. Anasema hivi, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Alafu 8 sasa, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Uzima wa Yesu udhihirishwe, maanake ufunuliwe, uonyeshwe, uwe displayed katika miili yetu. Ipi inayopatikana na nini? Yes, vyombo vya udongo. Anasema ya kwamba kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Anazungumzia kazi ya kitume inayofanya huduma. Sasa lakini kwa kuwa tunayo roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi twaamini na kwa sababu twanena, tukijua kwamba yeye aliyemfufua nani atafanya nini? Kuna mtu ameachwa? Yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi. So atatufufua, au ufufuo ni futuristic, ni wakati ujao. Atatufufua sisi nasi. Glory to God. Hallelujah. Asa atatufufua sisi nasi, ni wakati ujao. Hapo anasema hivi, pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa mitume anasema atatufufua pamoja nasi, atatufufua sisi nasi na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana yake anazungumzia Wakorinto wote na watakatifu wote kwamba mitume watafufuliwa na watadhihirishwa pamoja nao. Kwa ufufuo ni kwa ajili ya wote. Glory to God. Hapo anaendelea. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, Ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. 16. Kwa hiyo nini? Kwa sababu ya msingi huo kwamba tutafufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo nini? Hatulegei. Are you getting it? Unaona, ukianza tu kwa hiyo hatulegei, lazima uwe na msingi wa kutokulegea. Utalegea usipojua msingi wa kutokulegea. Wewe unasema tu kwa hiyo hatulegei. Mambo yakikukuta utalegea. Kwa nini hautalegea? Kwa sababu ya tumaini ulilonalo la ufufuo wa wafu, wa kuvua mwili unaoharibika, mwili wa mateso, mwili unaopata. Kwa hata niumwe mpaka vipi, yani naumwa, silegei. Ninajua huu mwili utavuliwa tu. Huu ni wa muda tu. Siwezi kuzimia moyo. Maana muamini anafundishwa kwamba hata wakati wa magonjwa ambayo anaonyesha kwamba huu ugonjwa kama yani ugonjwa umekuwa ugonjwa umekuwa ugonjwa, still anasema silegei. Nina mwili mwingine. Hata huu ukishindwa ukafeli kabisa, ukazima kabisa, nina mwili mwingine. Kwa hiyo anasema hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unafanyaje? Unachakaa. Kwa utu wa nje hapo unaongelewa nini? Mwili wa damu na nyama. Ndugu yangu, ukiwa unazeeka usikasirike. Wewe una makasiriko yanakuja na watu wanapozeeka. Wewe kataa makasiriko. Kuzeeka ni ubinadamu tu. Wewe ni mtu katika Kristo Yesu. Usilegee. Usione aibu, usione hiana, usione shida kuzeeka. Ni jambo la kawaida tu. Haleluya. Kwa anasema ya kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unafanyaje? Tuko mstari wa ngapi ndugu zangu? Sasa lakini utu wetu wa ndani unafanywa nini? Siku kwa siku. Maana yake ni kwamba utu wa ndani hauchakai. Ndio hiyo ni figure anaposema unafanywa upya siku hadi siku. Maana yake ni kwamba yani ni fresh every now and then. Utu wa ndani hauzeeki. Roho wako, roho ndani yako, roho yako ulionayo ndani yako haizeeki. Tuko pamoja? Alafu anasema ya kwamba maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyo, bali kwa maana bali. So this body is temporary. This body and every other material things ni temporary, ni vya muda tu, lakini visivyoonekana, utu wetu wa ndani, roho, uumbaji mpya ndani yetu ni wa milele. Glory to God. Sasa ndio 5 anasema kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa mwili huu, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Ni future tense, ni wakati ujao. Glory to God. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Haleluya, haleluya, kimezwe na uzima. So hili ni taraja la kanisa. Tuna ujasiri hadi siku ya Kristo kwamba tutavua unaoharibika na kuvaa usioharibika. Warumi 8:21-23. Haleluya. Are you learning something? Warumi 8:21 anasema kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo, au tuanzie 18 kwa utamu wa neno. Glory to God. Kwa maana nahesabu mateso wakati huu. Warumi 8:18. Kuna mtu bado hajafika. Kwa maana nahesabu mateso wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa utukufu utafanyaje? Utafunuliwa kwetu. Ni wakati gani? Ujao. Alafu anaendelea. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa mbeleni kuna kitu kinaitwa kufunuliwa kwa wana. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu ya yeye aliyevitiisha katika tumaini. Aha. Kwa Mungu ameviweka viumbe vingine vyote katika tumaini. Kuna taraja kwamba katika kufunuliwa kwa wana wa mwana, ulimwengu wote huna viumbe vyake, kuna badiliko. Mauti hii unayoiona, Katika dunia vitu vinasinyaa, vitu vina, yani kuna hali ya cycle ya mauti. Hivi unajua hii dunia jua lilikuwa halichomi. Mnajua? Ili jua ambalo tembea linauguza, mvua zinanyesha, mafuriko, nyumba zinaondoka, nini na nini. Kulikuwa kwanza hakuna mvua kutoka juu. Dunia inapokea maji unyevunyevu kutoka chini kwa kiwango chake na kipimo chake, all green. Ndio maana wakati wa Nuhu walimuona mwehu anaposema mvua maji yatatoka huyu jamaa amekuwa mkichaa. They have never seen it. They have never what? Water from So leo of course tunasema mvua hii ni baraka ya Mungu. Ni baraka ya Mungu. Tuibakize hivyo hivyo. But this haya maji yanayomwagika bila mpangilio haya ni matokeo ya uharibifu. Tuko pamoja? Ni matokeo ya nini? Ya uharibifu. So asema aliyevitiisha katika tumaini viumbe vyote, asema vinangoja, vinatazamia kufunuliwa kwa nini? Wana wa Mungu. Kwa viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa ile yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. 21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Kwa maana yake kufunuliwa kwa wana wa Mungu ni lilifu kwa viumbe vingine vyote. Vinatolewa katika utumwa wa uharibifu. Wana wa Mungu ndio dili. Wana wa Mungu ndio kadi yenyewe. Tunapodhihirishwa sisi, tunapobadilishwa sisi, hutaona tena hii mauti. Acha tu leo watu wanaangalia, oh, na nini nini, wanasema wana mazingira, kutunza dunia yetu, sayari mama dunia, unajua mama dunia, hatuna dunia B, inabidi tutunze miti. Yes, well and good. But my friend, viumbe vyote vimewekwa, vimetiishwa chini ya ubatili, vimewekwa chini ya tumaini. Katika kufunuliwa kwa wana wa Mungu, hii kitu unayoiona haitakuwa namna hii. Hallelujah. Glory to God. Haitakuwa namna hii. So, anasema, anapoendelea, anasema hivi. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya nini? Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana. Anaelezea kwa kufanywa wana sio wokovu, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu kunaelezewa kama ukombozi wa nini? Wa mwili. Ni kile kinachofundisha kwenye Wakorintho wa pili 5, kuvua mwili huu wa mauti na kuvaa ule wa uzima. Asema kwenye Wakorintho kule kwingine anasema tutabadilishwa. We shall be changed. We shall be changed. Asema kabla tulichukua sura ya yule Adamu wa kwanza, tutachukua tena sura ya Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho yupo katika mwili wa utukufu. We shall be like him. Tutafanana naye. Tutajiona tuko kama yeye. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hiyo ni wakati uliopita, ni wakati ujao. Kwa sasa hivi muamini anaishi katika mwili wa utukufu ama mwili unaoharibika. Hizi doctrine za kwamba hawezi kufa, wewe una akili, hawezi, yani wewe una akili tu, ukiamini neno la Mungu kana akili. Yesu alisema, aniamini mimi hata kufa. Unapaswa uelewe yaliyofanyika, yaliyopo na yanayokuja. Utapata stress bure. Watu wametembea na hao mafundisho wameishia kupata stress na frustration. Kwa sababu mnaanza leo kuhubiri washirika wako, hakuna kufa, hakuna kuumwa katika mwili. Ukiumwa usiende hospitali, huwezi kuumwa na huwezi kufa, mauti imeshaondolewa. Kiama wafu imeshakuja, tayari una nguvu ya ndani yako. Alafu kesho unazika mshirika. Unaongea nini wakati wa mazishi? Unaanza kusema unajua hakukiri vizuri neno. Neno la Mungu hakusema vizuri. Wewe mwenyewe unakufa. Wafuasi wanasemaje? Wewe ulikuwa unawafundisha kwamba hakuna kufa, wewe mwenyewe unafanyaje? Wote waliofundisha hakuna kufa wamekufa. Hao wanaoanza kufundisha leo sio wa kwanza. Hakuna fundisho jipya duniani. Mwambie jirani yako. Hakuna new doctrine. There is nothing like that. Mambo yameshapigiwa kelele huko, watu wakachoka, wakaanza mengine, wakachoka, waliopropagate ni sasa na wale wa kupiga mahesabu ya siku ya mwisho.
Wameanza lini kupiga mahesabu mwaka gani Yesu anarudi? Ni dunia na huko miaka na miaka imepita. Mwaka 1900 watu ina maana walitabiriwa 1900. Watu huko nyuma huko kina nani, kina Ellen G. White, kina na watu wengine maarufu maarufu huko, calculate. Hesabu kitabu cha Danieli, hesabu Ufunuo, majuma 70 ngapi, 69, limebaki juma ngapi? Hesabu anasema sasa tarehe 13 mwezi wa 6 2013 ndio mwisho. Wanahubiri na wanapromoti wa Injili. Tunakatiza kama nini hiyo tarehe 13 pale. Mwaka 84 ikapita, mwaka 90 ikapita, mwaka 2000 ikapita. We are still here. Hallelujah. Tell your neighbor, be busy. Fanya kazi ya huduma. Amen, amen. Acha kupoteza na hesabu za watu wanaojumlisha na kutoa. Anajumlisha na kutoa. Hayo mafundisho sasa hivi uone watu wakipiga kelele kwa sababu wameshaibika vya kutosha. Leo nasikia kuna mtu amesema mwaka 2032 we are waiting. We are here. Si tunasubiri tu. Amesema mwaka 2000 na ngapi? We are waiting. Kwa na mafundisho haya kwamba watu Yesu alifundisha alipokuwa anamwambia Mariamu kwamba mimi ndio ufufuo na uzima, aliamini hata kufa, kwamba ndivyo ilivyo, muamini hawezi kufa katika mwili, muamini hawezi kuumwa. Those guys have been sick, those guys have been dead. Wamekufa. Anakuja mwingine anasoma kitabu cha zamani, anaokota, anaanza kufundisha, ajui aliyoandika amefanyaje? Amekufa. Ukimbana sana anasema aliamua mwenyewe kufa. Unauza ili fundisho umelitoa hapa sana. Paulo alifundisha. Paulo alifundisha kutokufa. Paulo mwenyewe amekufa. Aliamua mwenyewe kufa. Kwa hiyo ina maana watu wote wameamua kufa. Wewe ndio peke yako hujaamua kufa. Tukikutazama una makunyanzi. Are you not dying? Kwa sababu makunyanzi ni nini? You are dying. Tukikutazama vizuri umevaa miwani. Are you not dying? Kwa sababu mtu anasema hatuwezi kufa katika mwili, umevaa miwani. Jamani, sijawalenga mliovaa miwani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaweza kukuta kesho mwenyewe nimepiga miwani. Yaani mambo haya tunaishi. Tuko kwenye miili ya damu na nini? Huu mwili unaweza kafeli any time. Kwenye jambo unaweza kafeli tu. Unaweza kutembea leo unatembea shingo tunakuona shingo imenyoka, kesho unatembea kwa unafanya hivi. Vipi? Yaani bwana jana nili Kwa ukimwona mwenzio yuko katika changamoto unamtia nguvu, unamwambia oh, neema ya Mungu inakutosha. Haleluya. Yes, wote tuko katika miili ambayo inapatikana na nini? Na changamoto. You can't guarantee your body. Haleluya. Tunatumaini kutoka katika Kristo kwamba tutabadilishwa. Sema tutabadilishwa. So 8:11 inatupa uhakika mmoja mzito sana. Warumi 8:11. Hiyo hiyo tu. 8:11 nasema hivi. 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Roho yake aliyemfufua nani? Anakaa wapi? Na kila muamini roho yake anakaa, roho ya Kristo inakaa nini? Ndani yake. Anasema ikiwa huyo roho anakaa ndani yenu, anasema hivi. Anasemaje hapo? Umeiona hiyo lakini? Anasema kwamba anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na nini? Iliyo katika hali ya kwa nini? Anayekaa wapi? So ni kitu gani kitawafufua watu? Ni kitu gani kitatuhuisha miili yetu? Kwa maana yake Roho wa Mungu ndani yetu ni guarantee. Haleluya. Ni guarantee kwamba siku ile tutafufuliwa. Kila aliyekaliwa na Roho, kwa Roho huyo atahuishwa. Haleluya. Unapozungumza unyakuo unazungumzia tu habari ya kubadilishwa. We shall be changed. How? By the Spirit in us. Ndio maana inaitwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Au utukufu utakaofunuliwa. Ukisha ile neno funuliwa, lile neno funuliwa pale. Apokalipto, apokanini, lile neno lina maana. Si kwamba kitu hakipo. Ukishasema kufunua maana yake kitu kipo ila kimefanyaje? So lina maana ya kuuncover, to unveil. Hallelujah. Unakifanya sasa, unakidisplay, unakidhihirisha, unakiweka wazi. You uncover, you unveil.
Kwa maana yake tuna utukufu wa Mungu ndani ya hawa watu. Saa ipo huo utukufu utafanyaje? Utafunuliwa. Kwa huko ndo kunaitwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Huko ndo kunaitwa unyakuo kwenye lugha za Biblia za sasa. Huko ndo kunaitwa kubadilishwa, kuvua unaoharibika na kuvaa ule usioharibika. Anasema kuvuma na kufumbua, sote tutabadilishwa. Glory to God. Kwa namna gani? Roho anayekaa ndani yetu. Kwa anasema ule uzima utameza mauti. Maana yake huu mwili upatikana na mauti utamezwa na ule uzima. In a moment unashangaa hauko vile, hausikii tena uchovu uchovu. Mimi nakwambia moment tumetoka kwenye huu mwili ndio tutaelewa tuko tunaishi kwenye kituko kiasi gani. Hata sasa haijajulikana bado, haijafunuliwa kwetu. Huu mwili tumezoea tu. Unajua kwa nikwambie ukweli ni kwamba ukishakuwa na tabu fulani kuna neema inakuwepo, yani ikiwa kwa muda mrefu unazoelea yale mazingira mpaka unakuwa unaona kama ni nini. Ndio maana Mungu kufanyika mwili anaitwa mateso ya Kristo. Mateso ya Kristo sio pale msalabani, kwamba pale msalabani tu ndo mateso. Mateso ya Kristo ni kuzaliwa kwake. Yaani yeye kuwa mwanadamu tu inaitwa nini? The sufferings of what? Christ. Mwili huu sasa akajishusha, akachukua sura ya mtumwa. Huu mwili kuwepo kwenye huu mwili ni jamu. Unataka kufanya mambo yako, mwili unasema yani unasikia uchovu, lala tu yani. Mara ngapi mwili umekuwa kikwazo kwako? Wewe mwenyewe unaelewa mara kibao. Mwili umekutendea mambo ya hiana, ulipanga kabisa. Unashangaa mwili unagoma. Hivi unajua tu ile kusinzia, unaelewa huo ni uchovu wa mwili? Haujui ni uchovu wa mwili. Maana mwili unataka upumzike, hauwezi kumudu kuendelea na operation masaa yote, unataka ulale. But in your new body. Hallelujah. In your new body, the glorified God. Imagine Yesu anaingia tu chap, ameingia. Amani iwe nanyi. Mlango amepita wapi? Mwili wa utukufu. Wanampa samaki anakula, afu samaki mwenyewe haendi chooni. Totally consumed. Mwili wa utukufu, I want to test it. Hallelujah. That day, hallelujah. Ile siku tutaelewa tulikuwa tunaishi kwenye kitu cha ajabu kiasi gani. Tutapokea mwili huo. Tutafunuliwa, tutabadilishwa, tutafanywa upya. Tutakuwa na maskani ile inayodumu milele. Glory to Jesus. Chap huko India. Ai. Ay, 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 ay. Sasa mtu mmoja akaniuliza, unajua bwana, mambo sasa pastor, kwenye ile mili ya utukufu. Huyu ni Masibai nafikiri ni swali nakumbuka. Mama Masibai ndio brother pekee ambaye nimekutana naye duniani ana maswali yaani ambayo wewe hujawahi kuwaza, yeye ndo anakuwa amewaza. Mama ambayo nyie wote mnaweza kama mjafikiri, yeye ndo anakuwa yeye. Kama kuna binti moja mzuri aolewe na yule bwana. Mimi nashauri. Hallelujah. Kama kuna binti anajira aolewe na yule bwana. Kwa sababu mambo ambayo wanadamu wote hatujafikiri, yeye anafanyaje? Sasa tutakuwa tunaendelea kula hivi hivi hii misosi katika utukufu au what will be happening? Umekuwaza, eh? Sasa katika ule mwili wa utukufu, yani hii tutakuwa tuna, yani tutakuwa, alafu je, tutakuwa tunaendelea kufanya kazi, unaenda kazini, yani itakuwaje kwenye ulimwengu mpya? Me, my short answer is I don't know. Nasubiria kutukuzwa na mimi nione game litakuwaje. Glory to God. Yes. Hamwe, yani sasa ndio sasa kwa shauku tunangoja. Tunatarajia kwa sababu tunaugua katika hii miili. Yaani hii hali sio comfortable. We are not comfortable in this body. So tunatarajia kuvaa ule wa utukufu, then that is when tutakuwa comfortable. Hallelujah. Glory to God. Hebu simama juu kwa miguu yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya taraja lililopo mbele yetu. Tufurahi katika ile taraja. That day nime drop this body. I don't know the kind of rejoicing I will have. I don't know. Brother, imagine huu mwili na tabu zake. Unajua ndio maana akasema kwamba, anasema katika huo umilele. Anasema katika huo umilele. Anasema ya kwamba